Refresh.
But also habari nyingine tulionayo ni kuhusu Madam Rita ambaye anatambulika zaidi kama Chief Judge kupitia mashindano ya Bongo Star Search. Madam Rita is on Refresh na kikubwa amezungumzia kuhusu washindi wa BSS kutokuendelea au kufanya poa kwenye muziki wao. Hawaonekani kupata mileage kubwa on their music career, kwani tatizo linakuwa ni nini? Is it changamoto za kutokupata nafasi kubwa kwenye media au ni kutokupata support ya kutosha or what is it? Madam Rita is on Refresh akifunguka zaidi.
Inakuwa vizuri kama mtu akifanya kazi zake zikapigwa zikasikika, na kwa sababu wasanii wanafanya with passion. Pamoja na kwamba ni kuna hela, lakini kuna ile passion ya msanii, amehangaika hajalala, na nyimbo yake kama ni nzuri ipigwe isikike, unanielewa? Kwa hiyo naye hiyo inamsaidia yeye kubadilisha maisha yake na kuburudisha watu. Kwa hiyo kama kuna hizo issue za huyu apigwe, huyu asipigwe, hii nyimbo ionekane, ziko au DJ huyu hataki kumfanya kushughulika na msanii fulani, au I don't think it's fair, especially kwa these other young people kama hao wanatoka BSS, wanatafuta maisha, vitu kama hivyo. So wapige tu nyimbo za kila mtu. Na kama nyinyi hapa mkianza kutuletea mara hey, video ya huyu ampigi, mara yeye mnapiga, it's not gonna be cool. This has to end. It's a curse. Ni laana. Si mnawabania bania all over the place. Wanafanya vizuri lakini you just don't see them. They're doing very well. When we say wafanyi vizuri ni kwamba wanaamua kufanya vinginevyo kwa sababu wanawezi kupambana na hizo politics. Kwa hiyo wapo wengi ambao wanafanya vizuri. Yupo kama Walter Chilambo yuko kwenye gospel. Wewe kama sio mtu wa gospel utajuaje kama Walter Chilambo ni big star? He's a big star kwenye gospel industry. Kuna wengine wako kwenye mabendi ambao wewe labda sio mtu wa bendi kwa kuangalia umri wako, wanafanya vizuri, wanatunza familia zao. Kuna wengine watu kama mnawaona kabisa kina Peter Msechu, mnaona Kala Jeremiah. Mbona mnasahau sahau vitu? Wapo, fanya research girl, fanya, utawakuta wanafanya vizuri, wana maisha tofauti. Wengine wana own studio zao wenyewe, wengine kuna Haji Ramadhani. Haji Ramadhani ni mtu muhimu sana kwenye Twanga Pepeta. Kuna watu wengi sana, kuna wengine ni ma producer, ni ma presenter wa maredio, kina Frida nyumba yake na rock kila mahali sasa hivi. Frida, tunamjua Frida, right? Angela Merikato, siwezi kuwamaliza, wanafanya vizuri. Nategemea wewe unawaona wapi na unataka wafanyeje vizuri, wasikike sana tu au wabadilishe maisha yao, waishi maisha mazuri. Wanaishi maisha mazuri. Sometimes unaweza ukawa unasikika sana, lakini sio ndio kwamba eti kusikika sana unafanya vizuri. Una focus ku change your life. You know? Huishi kwa mkopo, ufanye nini? Hawa ni watu wanafanya vizuri in their own different ways. Sijui unanielewa? Of course kama nilivyosema, politics nazo zinachangia kwamba hauwezi kuona wanafanya vizuri. Sasa wewe fanya research kidogo, angalia watu wa BSS wako wapi. Wako wengi wanafanya vizuri sana. Maisha yao hayako vile tena. Watu walikuwa wanachonga mbao kule Keko, sasa hivi wanaendesha magari kama hiyo hapo, wana manyumba yao, wana mastudio yao, wanafanya vizuri in a different way.
But also we all know Madam Rita ni mtu wa karibu sana na ni rafiki wa karibu na Zari the Boss Lady, lakini pia ni rafiki wa Diamond Platnumz. After all these dramas kati ya watu hawa wawili, ana lipi la kuzungumza au kushauri on what's going on right now?
Kwa kweli mimi unaona ulivyokuwa unaongelea mambo ya Bongo Flava, mambo ya Bongo Star Search, nimekujibu bila kusita. Na mimi ningependa tu mtu akinihoji tuongee vitu ambavyo vinanihusu mimi na kazi zangu na maendeleo ya jamii. Nakushukuru sana.